Jambo wanamemba wote wa UNPRM Grand Kivu, ni porte-parole wa Wazalendo Axe Sud Sud, Papa Mwami Jeje anawasalimia na anawatakia asubuhi njema mahali pote mnapopatikana. Bo, asubuhi ya leo tutapenda kuanza kuchunguza kwa makini sana problemu ya kifo ya Kagame, awe anakufa awe eko mzima, sisi hatuwezi kuacha msimamo wetu ama kuacha lengo yetu, tubaki ma distraction paske tuku tunaangalia ili maneno kwetu tunaipokea sous reserve juu tunayua kifo kiko munjia mingi. Kwa mtazamo wa wazalendo, kifo kiko munjia mingi. Hata kama Kagame akikufa mumwili haiwezi kuongeza kitu, tukome haiwezi kupunguza kitu ku lengo ya wazalendo. Donc ni jambo ya kwanza, paske tunajua kama Kagame akikufa kuna rezo yake ya bale ba Kagame banaendelea kupanga njama na msimamo wa bale benye banatatiza hii mashariki ya Kongo en connivence na bengine benye beko Kinshasa. Kagame akikufa manake Kanambe Kazemberere kupale ataendelesha msimamo wake, Bananga bote beko pale bataendelesha msimamo wabo, bale bote ba Bertrand Bisimwa, bale bote benye munabajua ba Willy Ngoma, tunayua kama mayai ya Kagame yote ile alitakaka durant 30 ans tangu siku balimuwaka Habyarimana, njo mwanzo wa fujo ya Kongo na plan ya Kongo ilianzaka kuwa exécuté kwa kutafuta kudéstabiliser na kuua mamilioni yote ya watu. Donc mzalendo anapasha kufungula macho aangalie sana hiki kitu kisituweki mu distraction. Oh, vita inaisha. Oh, hakuna nchi hata moja duniani yenyewe inaishi kwa mikataba. Kama kuku mikataba ilifanyika Washington, inafanyika kule, wale wote ni watu wa kuangalia na jicho moja na lingine unafunga. Ndio msimamo wetu wa sisi wazalendo ule. Sababu naona wazalendo wengi wanahangaika sana. Hii ndio mwanzo wa mapambano. Hii tunasema hapa ndio mwanzo wa mapambano. Kama kuna mtu mwenye anawazia kama salama inakuja, Wafransa walisema qui veut la paix prépare la guerre. Alors, ili masemi ni kwetu sisi wazalendo, sababu tunajua kama huku ku ngambo yetu ya wazalendo kulisha kwa wazalendo feki wenyewe kwa wanajitayarisha na wenyewe wanaanja kusema sema hii siku mbili, na tunajua kama ni watu wenyewe walishiriki na Kagame, weko mulengo ya Kagame na weko na mipango yao ya ndani yenyewe iko ya kudéstabiliser na kuachanisha hii nchi hiyo wanaita kwa lugha ya Kimombo wa balkanisation. Ndio maana ili msimamo na ili maneno ya kusema sema ndani ya magroupe oh, njoo hivi, hapana. Ili mambo isitutishe na isiwatishe na isiwabebe muda sana, juu tunajua kama Kagame anaweza kutumia mbinu ili tunaita njama, banafanya ile mascarade abu ile coquille vide yenyewe walifanya kule Alemani, banamfungisha kinywa na banamwambia ikala tafuta pays ya exil, sababu entre les deux la mort ou la vie, ulituservir na si hatutakusacrifier. Mpaka saa hii politiki iko ya juu sana, tunawaambia kusema kama politiki iko ya juu sana, kufa yake haiwezi kubadilisha jua kwenye inatokeaka isitoke tena, tukome haitakataza jua kwenye inaendaka zama isizame tena. Donc isitupreoccupe na nyi bote bekwenda nafanya macopier coller kutuletea habari ya kutusumbua, inatosha. Afe sawa, asipokufa sawa, mais msimamo wa mzalendo ni pale pale, ni pale pale, point de suspension. Nakuja deuxièmement, tunajua kama nchi yetu iko na complot, iko mcomplot ya communauté internationale, njo bali benye mko nashikia ba maoni banani ba kuma Washington kwenye mainchi ya madola kubwa, bale wenye kufanya hii matatizo yote ya bifo ya wakongomani zaidi ya 10,000 ya watu wenyewe walishakapotea huko milioni. Inafaa tujue kama ni wale wale wenye kutupiga vita na njo wale wale wenye kututongoza twende kubili bimakartasi kusaini saini bimakartasi benye habina msimamo wowote. Watu mkuzania watapata amani msiku mbili, mnasaini leo, kesho wanaenda kujifunza ingine plan. Kama batazimisha leo M23, tunayua kuku na kuya ingine chama yenye itakuya kule nyuma ya M23. Vivi gisi mliona ba CNDP balikuwa ilikuwa Laurent Nkunda inatoka inakuya kuba. Donc mujikaze sana kukomprendre mambo ya nchi. Amani haiwezi kutoka ku nchi ya nje. Amani ya Kongo haitatoka ku nchi ya nje. Nilisha kubambia qui veut la paix prépare la guerre. Sisi hii nchi haikutengenezewaka na Amerika. Hakutumbiaka. Etats-Unis hakutumbiaka hii nchi. Kama aliiumba basi akuya ikunja kwa sa vile karatasi aiti kumfuko aibebe aipeleke kule kwake akaikale nayo kule. Sisi hatutaenda hata siku moja kule Washington ama kule Etats-Unis kwenda kufika tuimpose kule kwabo. Mzalendo inafaa uone mbali. Hii wakati haiko wakati tena wa batu kwenda naangalia maneno yenye haina faida. Utajikuta huko na amani ni wakati unalala mnyumba yako kimya, unajua sema nje hakuna silaha yenye itakuja kunihatarisha, mupore hakuna silaha yenye itakuja kunihatarisha, na hakuna batu benye kuingia kimagendo mwinchi. Leo tunaona hapa bashinwa bwaba banakia kutuchomokea hapa Kamituga, inchi yenye kuvita, lakini hapo beko banakuya. Chinwa moya akikufa hapa mutaona inchi yote nalalamika. Mekongole moya akikufa hakuna mwenye kulalamika mwinchi. Mpaka wakati gani mtajiuliza hii maneno? Isa huko si tuko muvita, tuko tunapikana. Bashinwa beko napigania kuya huko. Ba Amerika beko napigania kuya huko, beko nakuya na masila na mabunduki yabo. Banduku, tuulizane bien. Ndio ile ba Fransa balisema ku déshabiller Saint Pierre, kuhabiller Saint Paul. Uli mtu moya mwenye kutuletea vita njo uli mtu moya mwenye kunakimbilia, na huku tunakuwa tunaona. Japokuwa tunajua kama hii oro yote yenye kuziwa hapa Kamituga. Tuko na makontware be batu beko banakuya franga ziko zinaingia. Vita iko huku Mwenga, me batu beko banaingia kwa kufikizia kuchimba oro. Na ili oro yote direction yake ni kwenda Rwanda. Na kule njo kwenye mainchi. Banduku, hiki kitu mko mnakifikiri modele gani? Tuendelee tu kubakia wapumbafu na wajinga wa kufunga macho. Attention. Tunapasha tuambiane kweli na tuangaliane bien mu macho. Tuambiane kweli na tuangaliane bien mu macho. Nchi yote yenye iko apele kujiheshimu inaweza kusema kumbe kenye kutuletea kwa vita ni kitu gani oro, aseme haya. Stop kwanza kule. Benye na lazima oro bakui batusaidie vita, batupatie vifaa vya vita, tutoshe adui inji, njo tujue sasa kuangalia jinsi tutachimba ile oro na tuende mfaida ya kutengeneza mazingira yetu, manjia, mabalabala, na tuangalie masomo, mahopitali, maofisi ijengwe. Na tunakuwa nasikia ma ordre iko inatoka kule, oh fulani anatia ordre sababu mubaachi bende kule. Eske tuko batu na akili? Na tutaendelea kufunguka macho mpaka wakati gani? Hii question ya Bashinois inabakia point d'interrogation. Tunapenda benye kutusikia ndani ya group, mutuambi makonte randi mulipatana nabo namuna gani kule, sababu hatukujua benye bilipita kule Mwenga, Kirungutu, kule Bwaungu, hatujue kuku bitu gani. Tunaona delegation ya Bashinois inaingia hapa na kuku bamobe kuku, hatukujua kuku habari gani.
Tunahitaji benye balikutanika mwili mikutano batuambie juu tunapasha kuongea vitu vyote waziwazi. Hatupashi kuwa prise en otage na vitu vyenye hatujui, sababu tunaisha uliziwa sana na tunapewa marecommandations tubaulize benye beko kule. Haya, tunapenda tujue kule kwa Foka Mike mmoja atupatie ripoti, kwa mzee Nyakiliba mmoja atupatie ripoti, kwa President Sengi mmoja atupatishie ripoti. Nyinyi njo buku kule kwa RN numéro 2 tujue ile maneno. Asante.